Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Kwa sababu shetani anachotafuta ni idadi ya watu watakaoteketea, maana yeye alishapata hukumu. Hata kama ni wewe, Mungu amesema sitakusamehe maisha yako yote. Nimefundisha hapa majini yalitoka wapi. Nimemruhusu tu Roho Mtakatifu, vingine akanizuia. Akaniambia hapa fundisha hiki, fundisha hiki, hapa imetosha. Ni wakati wa mimi kuzungumza pia na Mungu na watu wangu. Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Sikiliza. Sikiliza. Shetani Mungu alimwambia wewe ni mwasi, hautasamehewa maisha yako yote. Akafunga rehema. Ndio maana shetani anafanya dhambi za kila aina. Yuko tayari kumtukana hata Mungu kwa sababu hana msamaha. Hata alale kanisani miaka 1000 hana msamaha. Kwa hiyo yuko tayari kutenda dhambi za aina yoyote. Ndio maana unaona hapa mapepo yalilipuka watu. Maana yake nini? Ni roho za majini zimewavaa watu ili kuharibu maisha yao. Wote waishie jehanamu. Ukisoma kitabu cha Umisheni kinasema kwa siku zaidi ya watu 1,000, 100,000 wanakufa duniani. Mgeni rasmi unaweza kukaa, lakini utainuka wakati wa maombi. Zaidi ya watu 100,000, tathmini ya wamisheni walitathmini wakagundua zaidi ya watu 100,000 duniani wanakufa kila siku, kila siku kabla hawajampokea nani? Yesu. Watu zaidi ya 100,000 duniani wanakufa kila siku kabla hawajampokea Yesu. Maana yake wanaenda wapi? Jehanamu. Inawezekana na wewe umo. Inawezekana shetani amepanga ufe hata leo. Wengine hapa jioni wameandaliwa kifo. Leo tunakitengua kwa jina la Yesu. Hakika hutakufa bali utaishi. Sema amina. Sema amina. Simama kwa miguu yako, simama. Simama tuende tukaombe. Kama unahitaji nikuombea, toa hivyo viti hapa. Toa hivyo viti hapa. Lazima niombe na watu, kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia Mungu siku ya Jumatatu. Fahamu ufunuo wa kuandika. Ndio alifika 70. Kabla hajaanza kuandika ni wangapi? Hapa wanatuonesha mimi na kaka yangu. Unaona, nimezini na Ashura, nimezini na Zuena, nimezini tena na wengine wa Kristo wanajiita wa Kristo. Yuko kanisani anaimba kwaya, ni mzinzi. Anazini na shehe fulani, anazini na makahaba huko. Upone kwa jina la Yesu aliye hai. Kama useme amina, wewe ni mzinzi, upone kwa jina la Yesu aliye hai. Yule kijana kawa anatuonesha ufahari. Eti kijana anaona ufahari. Anaona ufahari kuzini. Kumbe anauza roho yake. Unapozini umeuza roho yako na mafanikio yako. Wengine kwenye uzinzi wamekamatwa nyota zao na uchumi wao. Majamani matajiri yanakuja nazini na makahaba humu, yanawapa pesa, yanazini nao. Yakiona na nyota nzuri yanazini na wewe, yanachukua nyota. Unabaki mikopo lenyewe linaenda kufaidika kule. Na kama kuna mtu alichukua nyota yako kwa njia ya uzinzi, leo inarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasikia hapa nikuombe, leo inarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Yale mafanikio yako yaliyochukuliwa leo yanarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Hausemi amina, utabaki ulivyo. Utabaki ulivyo, acha kushangaa. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, yule kijana mpaka leo ni mwinjilisti. Bwana akaja akamchomoa, leo anatangaza injili. Piga Yesu makofi mazuri. Anaitwa Michael. Wewe kijana ambao waganga wameokoka, wavuta bangi, makahaba wameokoka. Na wengine walikuwa wezi, majambazi, wanafungua, akitamkia mlango unafunguka, kufuli inaachia. Wameokoka. Sikiliza, ili taifa liokoke sio tu kuwa na vyombo vya usalama ni muhimu, lakini usalama wa kwanza ni wa roho. Roho yako kwanza. Sema amina. Usiseme amina tena. Kwa hawa ndio wamekusudiwa na Mungu leo. Haya, nawaombea hawa. Wewe baki na imani yako, baki na dini. Unafikiri dini itakusaidia? Ukiwa unaenda kuzimu, dini itakuja kukutoa. Siku tunaenda mbinguni hatuendi na dini. Hutamuuliza mtu wewe ulikuwa dini gani. Kinachokigezo cha kwenda mbinguni ni utakatifu na haki peke yake.
Mbinguni hakuna dhehebu, hakuna dini wala kabila wala rangi. Alijitwalia watu wa kila kabila na kila taifa na kila dini na kila dhehebu. Sema amen. Anachoangalia ni utakatifu wako. Kimbia. Unaangalia mimi ni msabato, unakufa na usabato wako. Siwezi kuombewa na walokole. Kaa na usabato wako, shetani aendelee kukandamiza. Mtu ameng'ang'ana, mimi ni Mroma ni Katoliki, mimi ni MFPT, siwezi nikaenda EAGT kuombewa. Huu ni upumbavu wa akili.
Wanaoitwa hapa ni watu wanaohitaji kuokoka. Watoto tunaomba msije.
Sikiliza, Mungu, huu ni upumbavu wa akili. Huu ni upumbavu wa akili. Hata kama mtu anaona mwenzake anapona ugonjwa ule ule, ameponywa na Mungu. Unamwendea mama, si umeona huyu amepona eh? Huwa anaombea watu hospitalini. Si umeona huyu amepona eh? Nikuombee na wewe. Na mimi nina Mungu na ninaomba. Kwa mtu huyu mmoja peke yake. Akamwangalia huyu aliyeokoka akasema, huyu ataweza kusimama na wokovu huyu huyu. Hivi Mungu amenitania. Mkutano wote huu maelfu ya watu yanakuja, hakuna aliyetoka mbele hata huyu. Akaja kutoka huyu. Akarudi magotini akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia, ulitaka wewe uliniomba watu waokoke? Eh. Sasa unataka nifanyeje? Maana watu ambao wanatakiwa kuokoka hawatoshi huu uwanja. Ni wengi sana, hawatoshi hapa kwenye uwanja. Sawa eh? Ni una tu wali utakula.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sawa.
Amen.
Hawatoshi hapa. Ndio maana nimekuinulia mtu mmoja, kupitia huyu kuna mataifa yanaenda kuokoka. Simpigie Yesu makofi.
Amen.
Sikiliza, huyo mtu ni nani? Ndio Reinhard Bonnke aliyehubiri Injili. Kwenye kitabu cha hukumu liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na madhabahu zake zote, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, roho za uzinzi ninazikataa. Kuanzia leo mimi sio mtumwa wa shetani, mimi ni mwana wa Mungu. We pepo, mizimu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, nafsi yangu,